Ametupa kibali ili tuwe nyumbani mwake. Kwa hiyo tunamshukuru kwa ajili ya neema hiyo. Na jioni leo tunakwenda kujifunza ujumbe unaosema kutembea katika uwepo wa Mungu. Kutembea katika uwepo wa Mungu. Ni muhimu sana ukalielewa hili somo, na wewe ambao unanisikia, sitalifundisha kwa urefu, nitalifundisha kwa ufupi, lakini nataka popote ulipo, nchi yoyote ulipo, unaponitazama upate kuelewa hayo maneno ya kwamba ni muhimu wewe kama mtu wa Mungu ambaye umeokoka kuwa na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni muhimu sana. Unaweza ukawa unamwamini Mungu lakini hauna uwepo wake. Unaweza ukawa unamtafuta Mungu lakini hauna uwepo wake. Unaweza ukawa unajitahidi sana mbele za Bwana lakini hujawa na uwepo wa Mungu. Tunapozungumza uwepo wa Mungu, maana yake ni Mungu kutembea pamoja na wewe, ni Mungu kuwa pamoja na wewe. Chochote unachokifanya Mungu anakuwa pamoja na wewe. Hiyo inaitwa uwepo wa Mungu. Haijalishi uko wapi. Kuna watu wengine Mungu anampata tu wanapokuwa kanisani, maana yake huyo hana uwepo wa Mungu. Lakini mwenye uwepo wa Mungu popote anapotembea, iwe njiani, iwe kwenye gari, iwe nyumbani, au kwenye biashara zake, yuko na Mungu. Kuna hali yuko nayo ambayo anatembea nayo. Kwa hiyo watu wa Mungu, ili tupate ushindi kwenye maisha yetu, sisi wana wa mahali hapa, lakini na wengine wanaotutazama, ni lazima tuwe na uwepo wake kwenye maisha yetu. Na watu wote waliofanikiwa kwenye Biblia au watu wote walio wa imani waliofanikiwa walitembea katika uwepo wa Mungu. Na unapotembea katika uwepo wa Mungu, maana yake utafanikiwa kimwili na kiroho. Uwepo wa Mungu unaweza ukafanikisha. Sasa kabla ya kuanza ujumbe huu, nina swali kwako ndugu unayenitazama na unayenisikiliza siku ya leo. Je, unataka Mungu asaidie hatima yako? Maswali kama matatu au mawili. Je, unataka kupata ushindi dhidi ya matatizo makubwa yanayokukabili? Kama haya maswali yote unasema ndio, nataka Mungu asaidie hatima yangu na nataka Mungu anitoe kwenye matatizo sugu, jibu ni moja tu. Kama hayo yote unayotaka, lazima utambue na utembee katika uwepo wa Mungu. Hello. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 na ule mstari wa 13 mpaka 15, Biblia inasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndio watu wako. 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, huyo ni Musa anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia tunayosoma kwenye kitabu hiki inaeleza kwa habari za wana wa Israeli wakati Musa amepewa jukumu la kuwatoa katika nchi ya utumwa na kuhakikisha wanaenda katika nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Tunaona Mungu anazungumza na Musa. Mungu anapozungumza na Musa anamwambia uso wangu utakwenda nao. Popote unaposoma Biblia ukaona uso wangu, uso wa Mungu, maana yake uso wa Mungu maana yake ni uwepo wa Mungu. Mtu ambaye uso wa Mungu umemtangulia, maana yake Mungu amemtangulia. Katika kila jambo tunalolitaka sisi kama wanadamu, na kila mwanadamu ana mahitaji yake, ni lazima tutake sana uso wa Mungu au uwepo wa Mungu utembee pamoja nasi. Ni mbaya sana kufanya jambo kama Mkristo bila kushirikisha uwepo wa Mungu. Jambo ukifanya nje ya uwepo wa Mungu haliwezi likazaa matokeo.
Lazima hiyo jambo litaleta matatizo kwenye maisha yako. Musa anasema, Bwana, usituchukue usipokwenda nasi, usituondoe mahali hapa usipokwenda pamoja nasi. Kuna watu wanakwenda bila uso wa Mungu. Kuna watu wanafanya biashara bila uwepo wa Mungu. Kuna watu wanandoa bila uwepo wa Mungu. Kuna watu wanafanya hata huduma hawana uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni kitu cha muhimu. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya fedha. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya mali. Maana mwenye uwepo wa Mungu ana kila kitu. Maana yake Mungu yuko ndani yake na Mungu anatembea pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Ukiishi nje ya uwepo wa Mungu ni hatari. Kwa nini ni hatari? Maana hapata kuwepo na mawasiliano kati yako na Mungu. Nakuja swali lingine. Je, unayenitazama na wewe unanisikia, je, una uwepo wa Mungu? Hello? Hello? Una uwepo wa Mungu? Uwepo wa Mungu haupo tu kanisani. Uwepo wa Mungu anatakiwa kila mtu anayemwamini Yesu awe nao. Ukitembea njiani una uwepo wa Mungu. Maana yake kuna mawasiliano. Maana yake hata ukiwa njiani una uwezo wa kusema na Mungu na Mungu akakusikia. Hello. Hata ukiwa shambani, hata ukiwa ofisini, hata ukiwa kwenye biashara, una uwezo wa kusema na Mungu na Mungu akakusikia. Huo ndio uwepo wa Mungu. Maana yake popote una uwezo ukamwita Mungu na akakusikia. Sio mpaka uwepo kanisani. Sio mpaka hii Mungu akusikie uje kanisani. Kuna maombi Mungu anayasikia ukiwa kanisani. Lakini kuna uwepo wa Mungu ambao ukiwa nao popote unapokuwa na shida Mungu anakusikia. Na ndio maana kitabu cha Yeremia kinasema ni njooni kwangu ninyi, no, niiteni nami nitawaitikia. Anayeita akaitikiwa ni yule mwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima kama Wakristo tuwe na uwepo wa Mungu. Tukiwa na uwepo wa Mungu, maana yake mwenye uwepo anatembea na Mungu, na anayetembea na Mungu hawezi kurogwa. Anayetembea na Mungu atayashinda magonjwa. Anayetembea na Mungu hatakuwa na laana. Anayetembea na Mungu hatakuwa na mikosi. Kwa hiyo cha kwanza kabla ya mambo yote ni lazima tuhakikishe tunatembea na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Halo. Zaburi ya 51:11. Daudi anasema, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Haya mambo mawili yanakwenda kwa pamoja. Daudi wakati anaomba rehema na toba kwa ajili ya dhambi alizokuwa amefanya, Biblia anasema usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Maana yake uwepo wa Mungu unapoondoka ndio uso wa Mungu, hata Roho Mtakatifu anaondoka. Na ndio maana kuna ulazima sisi kama kanisa au mimi kama mchungaji kuhakikisha watu wangu ninaowachunga wanajawa na nguvu za Mungu. Unapojawa na nguvu ya Mungu, maana yake uwepo wa Mungu umeingia ndani yako. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, maana yake uwepo wa kimungu umeingia ndani yako. Nataka niseme nini? Ukisikia mtu ana uwepo wa shetani, maana yake kuna roho ya shetani ndani yake, anatembea pamoja naye. Tunaposema Mungu ana uwepo, tunaposema mtu ana uwepo wa Mungu, maana yake kuna roho wa Mungu anatembea ndani yake, yuko ndani yake. Kwa hiyo huwezi ukawa na uwepo wa Mungu kama una roho wa Mungu. Cha kwanza ni lazima uwe na roho wa Mungu, ndipo uwepo wa Mungu unapoumbika ndani yako. Daudi anaomba rehema kwa sababu Daudi anatambua madhara ya kwamba Roho Mtakatifu akiondoka na uwepo wa Mungu ukiondoka, Daudi alijua kwamba atashindwa. Lakini Mungu ni wa rehema, wala Roho Mtakatifu hakuondoka na wala uso wa Mungu haukuondoka ndani ya maisha yake. Wakristo tulio wengi tunaweza tukawa tunamwamini Yesu, lakini hatuna uwepo wa Mungu, hatuhisi chochote. Na ndio maana kama una uwepo wa Mungu hata kuomba huwezi kuomba. Kama una uwepo wa Mungu hata ibada huwezi kuhudhuria. Kama una uwepo wa Mungu hata kumtolea Mungu huwezi kumtolea. Kama una uwepo wa Mungu hata kwa habari ya Uaminifu wa kutoa zaka huwezi kutoa. Kwa nini? Kwa sababu hauna uwepo wa Mungu, hauna kile kitu ambacho kinakusukuma na kinakuambia kwamba fanya hivi. Ni lazima kama Wakristo tutake sana uwepo wa Mungu. Tukishakuwa na uwepo wa Mungu tutaongozwa na Mungu, lakini kama tuko nje ya uwepo wa Mungu hatutatenda mapenzi ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa jioni ya leo? Unapokuwa na uwepo wa Mungu, hata kama ukikutana na changamoto yoyote, huwezi kuogopa wala huwezi kutetereka. Hello? Kwa sababu uwepo wa Mungu upo. Yaani najaribu kueleza lakini nashindwa kwa sababu uwepo wa Mungu ni kitu kingine. Wakati wengine wanapita tatizo kama la kwako wanashindwa, lakini wewe mwenye uwepo wa Mungu unapita tatizo kama hilo unashinda. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo Wakristo wengi wanajikuta wanashambuliwa sana na maadui kwa sababu hawatembei katika uwepo wa Mungu. Biashara nyingi zinaharibika kwa sababu hazina uwepo wa Mungu. Familia na ndoa nyingi zimejaa migogoro kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu. Adui amepata nguvu ya kudhuru maisha ya watu kwa sababu ya kutokuwa na uwepo wa Mungu. Halo? Naongea na watu wanaompenda Yesu. Kama unampenda Yesu lazima hakikisha una uwepo wa nani? Wa Mungu. Mtu mwenye uwepo wa Mungu akikanyaga sehemu, hata nguvu za giza zinajua fulani kaingia. Kwa nini? Kwa sababu uwepo unapokuwepo pale ni vitu tofauti. Na ndio maana hata kama mtu ana mashetani akiingia sehemu, au kama ukipita sehemu yenye uwepo wa nguvu za giza, kuna kitu utahisi ambacho ni tofauti. Sema amen. Ukikaa nyumba ambayo ina uwepo wa shetani, utaona vitu tofauti, utahisi hali tofauti. Kwa hiyo hata ukiingia kanisa lenye uwepo wa Mungu, kuna kitu na kisi cha tofauti, kwa sababu uwepo ni muhimu sana. Uwepo wa Mungu ni muhimu sana. Na ndio maana kuanzia leo, wewe ambao umehudhuria ibada na wewe unayenisikia, kama kweli unataka uende mbali, ni lazima umwambie Mungu akupe uwepo wake. Uwe kama Musa ambaye anasema, Bwana usiniondoe mahali hapa kama utaenda pamoja nami. Hata wewe una uwezo wa kumwambia Mungu, Mungu sitakwenda kwenye biashara kama hauko pamoja nami. Na ndio maana huwezi kufanikiwa bila uwepo, aidha wa uwepo wa shetani au wa uwepo wa Mungu. Na ndio maana wengine wanakwenda kwa waganga kuchukua ilizi. Kwa nini wanachukua ilizi? Kwa sababu wanataka uwepo wa shetani uwepo kwenye biashara zao. Wanajua shetani akiwepo atakufanikisha. Lakini sisi tunafanya tu ili mradi. Tukifanya ili mradi sio rahisi kufanikiwa. Ni lazima Bwana atusaidie. Ni lazima tutake uwepo wa Bwana. Na tukishautaka uwepo wa Bwana, hakika uwepo unafanikisha. Maana yake unapokuwa na uwepo wa Mungu, anayefanya sio wewe, anayefanya ni Mungu. Mungu anafanya kazi ndani yako. Sema amen. Hello. Hebu niangalie, kuna uwepo wa Mungu? Tunatakiwa kutafuta uso wa Mungu na uwepo wake. Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4. Sitaki nikuchoshe tu. Ule mstari wa 4. Biblia inasema, mtakeni Bwana nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Halo. Hatutafuti uso wa Bwana siku hii. Halo. Mtakeni Bwana na nguvu zake, lakini mtafuteni Bwana siku zote. Maisha ya mtu aliyeokoka anayetaka ushindi kila siku itwapo leo, ni lazima awe ni mtu wa kumtafuta Mungu siku zote. Sio Wakristo wa leo.
Anahudhuria ibada mara moja kwa mwezi, hawezi kuwa na uwepo wa Mungu, hawezi kushinda. Halo? Ukimuuliza anasema niko busy. Ukimuuliza toka huko busy unamiliki nini? Hakuna kitu anachomiliki. Kwa hiyo ni lazima tuwe na watu walioamua. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Na Mungu yuko tayari kuonekana kwa wale wanaomtafuta kwa bidii. Na ndio maana swala la imani utakiwa uangalie nani ameenda nani hajaenda. Kila mtu ana nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu kuhesabiwa mshirika sio wa Jumapili. Mimi ambaye nakuja Jumapili tu huwaga simuhesabu. Najua tu amekuja kwenye maombi ataondoka. Halo? Tunapohubiri mahali hapa sasa hivi kuna watu wako majumbani wamelala. Hana uwepo wa Mungu. Wala hajisikii chochote. Anaona ni vizuri tu wala hakuna shida. Sasa mtu kama huyu hata kama angelia Mungu hawezi kumsaidia. Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Kuna watu wanasikia tunahubiri ila amelala. Yeye amesubiri Jumapili, Jumapili haisaidii ndugu yangu. Kama unataka kukua kiroho, lazima ufanye maamuzi ya kuwa ibadani. Kwenye ibada ndipo kuna majibu. Jumapili nimefundisha kwa habari ya moyo wa ibada, ni muhimu sana. Lakini moyo wa ibada unaambatana na uwepo wa Mungu. Huwezi ukahudhuria ibada moja ikakupa matokeo, ni ngumu sana. Ndio maana watu wengi wamemwamini Yesu, lakini maisha yao hayabadiliki. Hawajaamua vizuri. Wameacha dhambi, lakini ile nguvu ya kuchukua hatua hawana. Kwa nini walioko kwa shetani wanafanikiwa? Kwa sababu wamefanya maamuzi magumu, wanatekeleza kile shetani anachokitaka. Hello? Hakuna ubize mbele ya kumtafuta aliyekuumba. Hakuna ubize. Ubize upo wa kibinadamu, lakini sio kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, andika jinsi ya kutembea na uwepo wa Mungu ili tumalize. Kuna point kama 6 hapa tazisema haraka. Jinsi ya kutembea na uwepo wa Mungu. Jinsi ya kutembea na uwepo wa Mungu. Point namba 1. Utatembeaje na uwepo wa Mungu? Kuna mambo ambayo unatakiwa uyazingatie. Haleluya. Haleluya. Namba 1, okoka kweli kweli. Okoka kweli. Oh. Okoka kweli. Tunaposema kuokoka kweli kweli, tunaimaanisha ni kuikataa dhambi na kuacha dhambi. Maana ukiishi maisha dhambi, dhambi ni adui wa Mungu.
Utakatifu ni adui wa shetani. Aliye mtakatifu shetani anamuogopa. Aliye na dhambi Mungu anakaa mbali naye. Dhambi ni adui wa Mungu. Lazima uamue kujitenga na maisha ya dhambi. Halo. Usizoelee dhambi. Dhambi inamuondoa Mungu. Dhambi inakata mawasiliano. Dhambi inaondoa moyo wa kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa tu? Mnanielewa vizuri eh? Tunaenda sawa sawa. Namba 2. Kwanza namba 1 hapo, ukishaokoka kweli kweli, maana yake dhambi ndio inayoondoa uwepo wa Mungu. Lakini kama unakwenda kwenye utakatifu, maana yake uwepo wa Mungu unaanza kuumbika ndani yako. Kwa kiwango ambacho unaacha dhambi, ndicho kiwango ambacho Mungu anaanza kukaa, kukaa, kukaa. Ndio maana siku moja nitawafundisha viwango vya kujaa Roho Mtakatifu. Tunaweza kuwa tumejaa lakini tunatofautiana. Biblia inaeleza hivi. Namba 2, usicheze na muda wako wa maombi na kutafakari. Ili utembee kwenye uwepo wa Mungu ni lazima uzingatie hii, usicheze na muda wako wa maombi na kutafakari. Siku ina masaa 24. Tenga muda wa maombi. Tenga muda wa kusoma neno. Tenga muda wa kutafakari ukuu na uwezo wa Mungu. Danieli alijua hii siri, alifahamu hii siri. Alikuwa akiomba mara 3 kwa siku. Danieli 6:10. Hello. Hello. Wangapi leo tumetafakari uwepo wa Mungu? Wangapi leo tumesoma neno la Mungu? Wangapi leo tumeomba? Lakini utasikia tunasema niko busy. Ila ubiza na usema simu anashika. Anaweza kushika simu lisaa zima. Ana uwezo wa kuangalia TV masaa mawili. Bila hata nusu saa ya kusema na Mungu wana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Danieli alitambua hii siri. Akatenga siku, akatenga muda wake. Yeye alikuwa anasali mara 3 kwa siku. Mara 3. Unasali mara ngapi? Kuna watu akishapotea kanisani ndo mazima, siku akija ndo anajifanya kuomba. Sasa uwepo wa Mungu uliotoka nao unauacha Chanika kwenye daladala. Alafu unaondoka mkavu kwa sababu hauchochei. Uwepo wa Mungu unachochewa. Unachochewaje? Kupitia maombi na ibada na kusoma neno na kumtafakari Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi mnanielewa nyie watu? Mnanielewa vizuri? Haleluya. Point namba 3. Jenga tabia ya kukusanyika na wenzako katika ibada. Jenga hiyo tabia. Kama mazingira wengine hawaruhusu mazingira sawa, ila sisi ambao kanisa lipo, jenga tabia ya kukusanyika. Useme mimi nimeokoka imeisha. Hakuna. Uwepo wa Mungu hauko hivyo. Uwepo wa Mungu unajengwa, unakuja wakati watu wakusanyika, kwa sababu Biblia inasema walipo wawili au watatu, Bwana anakuwa katikati yao. Lakini ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, Waebrania 10 mstari wa 25, Biblia inasema msiache kukusanyika. Ndio maana makusanyiko yakawepo na Mungu akaweka viongozi wa kiroho ili waweze kusaidia watu, kwa sababu kuna vitu Mungu hatapitisha kwako, atapitisha kwa kiongozi wa kiroho. Vingine atapitisha kwako, lakini vingine atapitisha kwa babako wa kiroho ili uweze kuvisikia na kuvipata, uweze kusogeza kwenye maisha. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini namba 4, uwe na shauku ya kumjua Mungu Tamani kukaa na kutembea na uwepo wa Mungu. Lazima uwe na shauku. Shauku. Mtu mwenye shauku. Kitabu cha Zaburi 42 ule mstari wa kwanza. Zaburi 42 mstari wa kwanza. Biblia inasema 42 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tasoma mstari wa pili. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Mwandika Zaburi anasema nafsi yangu yamuonea kiu Mungu aliye hai. Unajua inatakiwa tufike sehemu tukija kanisani unatamani utoke ukiwa umejawa na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Usije kama kwenye dini watu wanakuja na kuondoka. Ila kanisani njoo ili uzidi kujazwa nguvu za Mungu. Unaweza kuwa mgonjwa sawa, unaumwa, una matatizo, una shida, unahitaji Mungu akusaidie. Ila nataka nikwambie majibu yote yamefungamanishwa, kwa sababu kwa kadri nguvu ya Mungu inavyoingia ndani yako ndivyo nguvu ya shetani inadhoofika. Sema amen. Sema amen. Kwa kadri nguvu ya Mungu inavyoingia ndivyo dhambi inatoka. Ndio maana mimi mtu kama ameokoka nikamkuta anakunywa pombe, nitaanza kumuuliza umeokoka muda gani au umetenda dhambi. Mimi sitamchukia, nitajua huyu bado kiwango cha nguvu ya Mungu haijaingia vizuri. Sema amen. Hatuachishi watu dhambi kwa kuwatisha. Watu dhambi wanaziacha kwa kujawa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Nguvu ya Mungu kwa kadri inavyoingia ndivyo ile tamaa ya shetani inaondoka. Ndivyo ile nguvu ya shetani iliyokuwa inakutesa mwili au inakusumbua au ulali au kivyovyote inaanza kudhoofika. Kwa hiyo kwa kiwango unachomtafuta Mungu, kwa kiwango ambacho una kiu na shauku, ndicho kiwango kinachoenda kumuondoa shetani ndani ya maisha yako. Unaelewa vizuri? Halo? Yaani kwa kadri Mungu anavyozidi kuingia ndani yako ndivyo hata vitu vya shetani vinazidi kutoka ndani ya maisha yako. Ndio maana kuna watu wanakuja siku ya kwanza nguvu ya Mungu inaweza kaingia, shetani akaondoka, kulingana alifunguaje. Mwingine mwezi, mwingine miezi miwili, kutokana na bidii alionayo. Mwingine anakuja na bidii kweli, ana imani, anasema leo ni leo, na ni kweli Mungu akiingia nguvu inaingia moja kwa moja. Sasa wengine ili nguvu ingie ni mgumu, kwanza imani ndogo, ana mashaka, ibada zingatii, ibada na mambo mengi. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inashuka kubwa, ila kanakopenya ni kadogo. Kwa nini? Namna alivyoruhusu kupokea ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tu Mungu. Hivi naeleweka kitu ambacho nasema? Tuko pamoja. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa na kiu na shauku ya nguvu za Mungu, ambavyo ukiwa na kiu ya maji, jua linawaka Dar es Salaam, unatamani kunywa maji. Ndivyo ambavyo unatakiwa unapokuja mbele za Mungu useme, Mungu, nataka leo ni leo nijawe na nguvu, nijawe na nguvu. Hamjawahi ona watu wamejawa na nguvu nyingi. Tutakuja kufanya ibada moja ya kujaza watu nguvu za Mungu. Lazima watu wawe na nguvu za Mungu. Huwezi ukatembea bila nguvu ya Mungu. Ukikosa nguvu ya Mungu utarogwa. Bwana asifiwe. Namba 5, lazima uwe ni mtu wa kujitoa. Lazima uwe na maisha ya kujitoa. Usipokuwa na maisha ya kujitoa, nguvu ya Mungu haingii. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kujitoa, maana yake imeambatana kwenye maeneo matatu. Lazima uwe ni mtu wa kujitoa mbele za Bwana. Toa mali zako, toa muda wako, toa nguvu zako. Mtu mwenye uwepo wa Mungu ahurumii, ajihurumii kutoa mbele za Mungu.
Mtu mwenye uwepo wa Mungu. Ibrahimu alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu. Hata Mungu alipomwambia mtoe Isaka hakusita, kwa sababu alijua mali zangu Isaka alinipa Mungu, mimi ni mali ya Mungu. Zaburi 24 mstari wa kwanza Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Yaani hapo wewe ulipo hauna kitu. Nataka nikwambie. Hata mimi sina kitu. Kila nilicho nacho ni cha Mungu. Halo. Ndio maana akiamua leo kwamba na kuondoa duniani, unaondoka. Sisi unaviacha. Na ukiacha wanatumia wengine. Maana ni mali ya Mungu. Nchi na vyote vijazavyo, ardhi na sisi ni mali ya Mungu. Ndio maana ukishaona mtu ni mgumu sana kwa habari ya kutoa mali zake, muda wake, nguvu yake kumtumikia Mungu, ni mgumu sana, jua uwepo wa Mungu bado. Mtu mwenye uwepo wa Mungu anatanguliza maslahi ya Mungu kuliko maslahi yake. Hello. Hello. Hata mimi namuomba Mungu aendelee kunifanya nizidi kuwa na uwepo wa Mungu. Mimi sijawahi kutanguliza maslahi yangu. Mimi natanguliza kanisani. Kanisani. Kuna vitu nyumbani sina, lakini nataka kanisani pawe bora. Nilikuwa na uwezo hii ile ambayo nilinunua hapa nilipewa na mtu baraka tu. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua hii nikaweka kapeti nyumbani. Sema amen. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua ile ambayo nilinunua generator nikanunua hata kiwanja, nikanunua hata nini. Lakini no, ninajua ukifanya ya Mungu kwanza, Mungu anafanya ya kwako. Bwana asifiwe. Narudia tena, ukifanya ya Mungu kwanza, maadamu hakikisha unafanya kwa Mungu wa kweli, Mungu anafanya mambo yako. Hakuna aliyejitoa mbele za Mungu akabaki kama alivyo. Wakati unafanya, wa mtaani watasema huyu anakaribia kufilisika, huyu kanisa la msingi unafanya kwa moyo wako. My friend, nataka nikwambie huwezi ukabaki kama ulivyo. Sema amen. Mimi nakwambia kitu ambacho nimekiona na kimetokea kwenye maisha yangu. Kupitia kujitoa, Mungu anafanya mambo makubwa ambayo hata kwa akili yako, kwa elimu yako, kwa ufahamu wako, kwa familia yako uliyotoka wasingeweza kufanya, lakini Mungu anafanya. Kwa nini? Mungu anaangalia moyo wa kujitoa. Lo, ukishaona kwenye kujitoa una sita, mara uende, mara usifanye, mara una sita, jua kabisa bado uwepo wa Mungu. Kwa sababu kibinadamu kutoa mali zako ni ngumu kweli uongo? Hapo isitoshe unamtolea Mungu usiyemuona. Haleluya. Unakuja kanisani unakuta mchungaji ndio mwakilishi wa Mungu. Mchungaji mwenyewe unatembea naye njiani. Mnaonana tu, mnampigia simu, mchungaji hello. Salama salama kwema. Sasa mchungaji kweli Mungu zinafika au? Bila kuwa na imani ya Mungu na uwepo wa Mungu huwezi kutoa. Kwa sababu utamtazama kibinadamu. Lakini nataka nikwambie, uwepo wa Mungu unachochewa na watu wanaojitoa kwa nguvu. Sema amen. Ndio maana kila siku nasema hakuna mtu hapa kanisani ambaye anasema sina kitu. Asiye na kitu ni marehemu, ni maiti iliyokufa. Huyo ndo hana kitu. Ila maadamu uko hai una kitu. Kama una hela una nguvu. Kama una nguvu una hela. Mungu hawezi kukunyima vyote. Sema amen. Sema amen. Sadaka ni nini? Watu wengi mimi nishawahi kufundisha kijijini. Mnaona majani yanaota we, yanaota, yanaota, yanaota. Ukija hata kama hujatoa sadaka, lakini ukawahi kabla ibada ukalima vizuri kabisa kwa kukusanya majani yako. Nataka nikwambie, wakati wa sadaka ukamwambia Mungu, tazama, mimi sikuwa na sadaka ila nimelima, nimesafisha mazingira, nimedeki vyoo, nimedeki kanisa, nimefuta viti, nimefuta nini. Mungu hawezi kukuacha. Aliyetoa hela na aliyefyeka kule nje watakuwa ni kitu kimoja. Sema amen. Sema amen. Sasa watu hawana moyo wa kujitoa. Sadaka hana, na kujitoa nguvu hataki, na kutoa muda wake hataki. Ila siku akija kanisani, mchungaji niombee. Ndugu yangu, utabaki kuombewa na kuombewa na kuombewa. Lazima ujifunze kujitoa. Waliojitoa Mungu aliwafungua, automatic wanafunguliwa. Matatizo yanaondoka yenyewe, wanaojitoa mbele za Bwana. Halo. Halo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa duniani hatuna cha kwetu. Hivyo unajua utakufa lini? Hata mimi sijui, lakini kwa imani mimi najua Muda wako kufa bado, kwa imani, kwa mujibu wa Biblia. Najua bado nina miaka kama 60 mbele. Najua 60 na kuendelea, najua. Kwa nini? Kwa imani Biblia imesema. Lakini kwa hali halisi hakuna anayejua atakayekufa ni nani. Mchungaji mmoja wa Kenya aliimba akasema, kaburi, kaburi wewe ni tajiri, kaburi ulimchukua fulani, kaburi ulimchukua fulani. Na hapa akasema ningekuwa na namba yako ningekupigia simu. Bwana asifiwe sana. Nijue zamu ijayo ni ya nani? Sasa yule jamaa aliimba kabisa. Ningepiga simu, ningekuwa na namba yako ya simu, ningepiga nikauliza safari ijayo ni ya nani? Kwa nini? Kwa sababu kifo ni fumbo. Leo unaongea na mtu, kesho amelala mauti. Sasa watu wakishakuwa na hofu na kifo, kufa, kwamba kifo kipo, nataka nikwambie mtu atajitoa kwa hali na mali mbele za Mungu, kwa sababu anayemtumikia Mungu kwa bidii, Mungu waga muondoi mapema, kwa sababu ana faida kwenye ufalme wake. Na Biblia inasema mti usiozaa utakatwa. Kwa nini utakatwa? Kwa sababu hauna faida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mbona kama hiyo point hamjaifurahia? Lazima mfurahie. Tena yani lazima hii ni nigongelee msumari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwepo wa Mungu utembee na lazima ni mtu wa kujitoa. Toa sadaka, toa nguvu zako. Toa hivi vyote unavyoviona ni sadaka za watu. Mimi nataka nikwambie huyu mtu huyu siwezi kumtaja kwa sababu ataniangalia hapa. Aliyefanya hivi na wengine walichangia, lakini 95% vyote hivi hivi hivi, ofisi inajengwa amechangia pale. Ndugu yangu, huyu mtu ni mtu mwingine. Simu nayotumia na huyu ni mtu yani hata usipomwombea alivyovifanya, si unaona anahubiria maiki, anahubiria sadaka yake. Mungu anamkumbuka, mkumbuki. Umekaa kwenye kiti umekalia sadaka yake, Mungu anamkumbuka, mkumbuki. Feni yeye alitoa peke yake.
Sadaka inazungumza na sadaka waga inamfuatilia mtu. Kama alitoa kwa mema inamfuatilia kwa mema. Na ndio maana kama mtu amefungiwa kwa njia ya sadaka, kufunguliwa kwake ni ngumu sana. Kunahitajika ufunuo na mwenyewe atoe sadaka kwa ajili ya kuhakikisha anatumia ile sadaka. Sababu sadaka ina nguvu, waga inazungumza. Ndio maana hata kwa shetani unapoenda lazima akuombe sadaka, kwa sababu ni kama kiunganisho, ni kama anakuungamanisha. Sema amen. Haleluya.
Point ya mwisho tumalize. Ili utembee na uwepo wa Mungu lazima uzingatie jambo lingine. Muombe Mungu akuonyeshe njia ya kuifuata. Ninapozungumza muombe Mungu akuonyeshe njia ya kuifuata, maana yake kila kitu utakachotaka kukifanya, omba, uliza kwa Mungu. Usifanye tu ili ndani. Unataka kusafiri, uliza Mungu, niende nisiende? Jisikia roho inagoma kwamba usiende au uende. Sababu una uwezo wa kwenda ukapata ajali na ukavunjika mguu. Kwa nini? Kwa sababu kumuuliza Mungu. Halo. Kwa hiyo kila kitu muulize Mungu. Simama kwa miguu yako. Chukua sadaka, ulikuja na sadaka nikubariki. Kama una sadaka pia jisikia amani. Na Yesu anawapenda wote wenye sadaka na wasio na sadaka. Sadaka. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakubariki kwa ajili ya neema yako na uwezo wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wako ambao wamefika jioni ya leo. Na mtazamaji anayenitazama atakayeenda kutoa sadaka, ninaomba Bwana ukawainue na kuwabariki katika jina la Yesu. Hata wanapotoka mahali hapa na kurudi kwao, naomba baraka na neema kwa jina la Yesu aliye hai.